Kwa sababu wewe kitendo cha Mungu anasema namtaka mtoto, tena mtoto wa kipekee. Wewe unafikiri kwa nini Ibrahimu hakumwambia Sara? Maana yake mwanaume ana maamuzi, sawa, ana maamuzi yao magumu, wanaweka kope kwenye jicho, sawa, hayo ni yao. Lakini na sisi pia tuna maamuzi magumu mno. Mungu akamwambia Ibrahimu, namtaka mtoto, toa sadaka, toa kafara huyo, mtoto wako huyo, mtoto wa kipekee. Nini mwanaume alifanya? Akaamka asubuhi na mapema akamwambia mtoto tuondoke. Akawachukua wajakazi wawili, kuni na moto, akaondoka. Hakumwambia Sarai, kwa sababu angemwambia, wewe unafikiri mwanamke amekaa miaka 100 bila mtoto, alafu eti Mungu anamtaka mtoto huyo huyo atolewe sadaka, unafikiri huyu mwanamke angekubali? Kwa hiyo kwa wakati mwingine kuna maamuzi mwanani, maamuzi ya mwanaume unakuwa kuyafanya bila kumshirikisha bi mkubwa, aone matokeo. Sema amin.
Amina.
Wewe sasa kila kitu kumwambia tu. Mwambie mambo nomo. Ukiona hili jambo zito hawezi kulihendo, usimwambie. Ashtukie tu matukio. Anaona mabenzi yamekaa ndani mle, ma BMW, naambia ndo hii sasa. Sema amina.
Amina.
Anakupongeza baadaye, mume wangu kweli wewe shujaa, ambia eh. Lakini ungemwambia asingekubali. Mtoto huyo katafutwa miaka 100 kaka. Ibrahim kafanya mapenzi miaka 100 apate mtoto. Alafu anakuja kupata mtoto mwenyewe mmoja huyo huyo kama jicho. Mungu anasema namuhitaji. Mwanamke angekubali asingekubali? Asingekubali. Ndio maana Ibrahim anaona, huyu simwambii. Kwa hicho ni kikao cha wanaume.